Haya, sawa sawa, napenda hii sana, napenda hii. Karibu sana, acha tuzungumze mafunzo maishani. Haya maisha nakwambia ni kujifunza moja baada ya nyingine, moja baada ya lesson, moja baada ya nyingine, na unapata ya kwamba katika maisha umejifunza mambo mengi kabisa. Karibu sana, karibu sana katika mafunzo maishani na Mama Taifa. Humble Beginnings Part 2. Nilikupatia Part 1. Sasa hii ni Part 2 ya kwamba tuko katika mwanzo mdogo, ndio umeanza pole pole tu, mdogo mdogo. Juzi nikasema ya kwamba katika sehemu ya kwanza ya kwamba katika mafunzo ambayo nilijifunza maishani ni kwamba usipuuze huo mwanzo wako, usipuuze hata watu ambao Mungu ameleta katika njia yako, usipuuze hata na mawaidha yao, usipuuze mafunzo ambayo umejifunza pale. Sasa leo kuna watu ambao wamekushika mkono sana in your humble beginnings. Kuna watu ambao walitumika kwa njia kubwa wakati ambapo ulikuwa unaanza pale mwanzoni. Labda hata haukuwa na fare, mtu akakwambia kwamba nitakusupport fare tu kabla haujaweza kusimama. Unajua, haukuwa na accommodation ya kwa pale kwamba umepata kazi lakini hauna pa kulala, hauna pa kuishi, na ukipiga hesabu nikitumia hii fare nitabaki bila kitu. Rafiki akaja tu akakuita akakwambia kwamba usijali bro, usijali dadangu, nitakusaidia na accommodation, nitakusaidia mpaka wakati ambapo utaweza kujisimamisha. Unajua, yani kuna wale hata wewe sasa hivi unapotazama video hii, najua kuna mtu ambaye alikushika mkono kabla ufike mahali ambapo umefika, aidha kwa kukuelekeza, aidha akakuconnect na mtu ambaye ulikuwa unataka, unajua, yani ukapata upenyo kupitia mtu kama yule. Mafunzo maishani yamenifunza kama Mama Taifa, wale ambao walikushika mkono nyakati zako ambapo haukuwa na kitu, usiwapuuze, usiwadharau. Umesikia? Usiwapuuze na usiwadharau, maana walitumika kwa njia kubwa, wakakusaidia wakati ambapo haukuwa na kitu, na wakakusaidia roho safi. Leo hii umefika, unajua, leo hii umenawiri, mambo yako yamekuwa mazuri. Sasa ukikutana na wao, unawaongelesha vibaya, unawaonesha madharau, umewaharibia majina. Kuna watu wengine ambao hata mtu ambaye alikushika mkono wakati haukuwa na chochote, leo hii umemharibia jina. Umemharibia jina, umeongea uongo kumhusu, yani umeharibu CV yake kabisa, na ni uongo. Ni uongo, unajua vizuri kabisa ya kwamba kitu niliongea kumhusu ni uongo. Umeharibu connections ambazo Mungu alikuwa amekupatia wakati wa mwanzo wako mdogo. Unahitaji kutubu, urudi kwenye laini. Wale ambao walikusaidia nyakati haukuwa na kitu, usiwapuuze, usiwadharau.